Hakika ndugu yetu Edward Lowassa leo angekuwa hai, mambo mawili angekuwa ameyafanya. La kwanza, angekuwa kanisani. Huo ndio ukweli. La pili, angekuwa amefunga Kwaresma. Na mimi nawafahamu Wakristo wanavyofunga. Wako wanaofunga lakini wanafunga halafu wanakunywa maji. Wako wanaofunga halafu wanasema tu kila kitu naweza kunywa ila kile ninachokipenda sana ndio nakiacha. Sasa mimi kwa maoni yangu hiyo sio kufunga hiyo. Lakini ndugu Lowassa alikuwa anafunga kweli 12 mpaka 12. Na leo vile vile ni siku ya mitende. Leo vile vile ni siku ya shukurani ya familia ya Lowassa. Ndugu Lowassa tutamkumbuka kama kiongozi mzalendo. Alikuwa mzalendo kwa taifa hili, na ukitaka kuthibitisha uzalendo wake, alikuwa mzalendo, alikuwa mchapakazi, alikuwa ni mtu aliyetufundisha uwajibikaji, ni mtu aliyefahamika, kiamua jambo lake linafanyika. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo leo linazungumzwa sana hapa nchini, ni jambo linaitwa uwajibikaji. Na kama kuna darasa la uwajibikaji, basi darasa hilo litakuwa ni Edward Ngoyai Lowassa. La pili ambalo leo Baba Askofu Ole Mameo umelizungumza sana ni juu ya umoja wa Watanzania, na ukasisitiza kwamba tofauti zetu za kiimani, tofauti zetu za kikabila, za kimaeneo ziwe na tofauti zinazotuunganisha kufanya kitu kimoja. Na ukaongeza kusema kwamba siku hizi kuna utamaduni mzuri zaidi unaoimarisha umoja wetu. Dini zote zinashirikiana. Ndani ya kanisa kuna mashehe sasa hivi. Ilikuwa jambo la kawaida. Mimi ni shahidi, ndugu Lowassa amechangia misikiti mingi sana hapa nchini, na mimi nimechangia makanisa mengi, na shahidi yangu Askofu Masangwa, Askofu Laizer. Siku moja niliombwa kuwa mlezi wa kwaya kuu ya Arusha. Nilikuwa kanisani, ndugu zangu wa kwaya kuu wakaenda kwa Askofu Laizer wakasema, hivi hatuwezi kumwomba huyu bwana akawa mlezi? Sasa mtu mwenyewe anaitwa Abdulrahman, anatakiwa kuwa mlezi wa kwaya kuu. Waliponiomba nikakubali. Nachotaka kusema ni nini? Kila mtu ana dini yake, na askofu amesema Mungu ni mmoja. Na rafiki yangu mmoja Kalasinga akaniambia, wewe iko Muislamu na mimi ni Kalasinga. Anasema Mungu ni mmoja, lakini njia ya kwenda kwa Mungu iko mbalimbali. Kwa hiyo wote hatimaye tutakwenda kwa Mungu. Na ni muhimu kumwogopa Mungu, kumwabudu Mungu. Na hili ambalo Baba Askofu amelieleza na kushikamana wa Tanzania kuwa wamoja, Kuwa ndugu bila kujali dini zetu, vyama vyetu, itikadi zetu, makabila yetu, ndicho kinachowatambulisha Watanzania. Waislamu wanahudhuria harusi za Wakristo. Baba Askofu amesema hapa alikwenda kwenye maulidi. Lakini vile vile tuna mashehe hapa nao wamehudhuria shughuli ya Baba Askofu. Kwa kumalizia, niseme kwamba ninaomba Watanzania wote tuendelee kushirikiana, tuendelee kuimarisha umoja na amani ya nchi yetu, kwani bila amani, bila umoja, bila undugu na mshikamano, mambo mengine hayawezekani. Na kila mmoja wetu kwa imani yake tuendelee kumtanguliza Mungu, na wote tukimtanguliza Mungu na nchi yetu itakuwa nchi ya baraka, au sivyo? Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii niwashukuru sana familia, mshukuru Mama Regina, nashukuru familia yote kwa kutualika, kutuwezesha kuja kushiriki nanyi. Namshukuru Baba Askofu kwa kukubali kutoka Morogoro kuja kuongoza shughuli hii. Kiongozi wa jimbo Mchungaji Gervas, mpe salamu nyingi askofu mkuu wetu wa KKKT, dayosisi yetu Askofu Mollel, mwambie tunamtakia kila la heri katika kazi yake mpya hii. Nilishiriki naye na makamu wa rais katika kupata uaskofu, na sherehe ilikuwa nzuri, imefana sana kama nilivyosema, ilihudhuriwa na watu wengi, maaskofu wote wa nchi hii walikuwepo pale na sherehe ilifana vizuri sana. Nichukue nafasi hii kumuomba Fred, mbunge wetu, kwamba sasa ana dhamana kubwa, ana dhamana ya uongozi wa familia, ana dhamana ya uongozi wa jimbo. Tutamsaidia kwa kadri inavyowezekana ili aweze kufanya kazi zote mbili kwa nguvu, kwa juhudi, kwa maarifa, kwa ufanisi, lakini vile vile kwa mafanikio. Lakini vile vile sala hizi zote zilizofanyika tangu msiba ulipotokea, nina hakika yeye pamoja na ndugu zake na mama watakuwa wamebarikiwa na familia itaishi kwa amani. Baada ya kusema hayo machache, nawashukuru sana.